Yesu na kutumia imani ya kuchukua uwezo Yesu alionao kuvuka kwenye bahari. Utabaki na jina Yesu, lakini bahari inakumeza katika jina la Yesu. Yesu anawaambia kirahisi, haya na tuvuke ng'ambo. Wanasema sawa, tuko tayari kuvuka ng'ambo. Wanaingia kwenye chombo. Baadaye maandiko anasema Yesu akawa amelala usingizi. Alipokuwa amelala usingizi namna ile, mawimbi yakaja yakaanza kupiga chombo. Chombo kipi? Chombo ambacho wanafunzi wako na baba yao, wanafunzi wako na Yesu wao. Maji hayakuogopa, Yesu yuko hapo. Maji yapiga, maji hayaogopi kwa sababu unasema na Yesu. Yanapiga tu mwanangu, hayaogopi unajiita umeokoka, yanapiga tu, hayaogopi unakaa wapi, hayo yanapiga. Lakini maji yanaweza kuogopa mtu ambaye anajua kumwamsha Yesu aliyelala, anajua kumwambia Yesu nyanyuka, hapa ninaangamia. Huyo ndiye ataweza kudhibiti maji na si vinginevyo. Hello. Sikiza mwenzo, mwambie hivyo naelewa au unashangaa shangaa? Mwambie tena unaelewa au unashangaa shangaa? Mike inasumbua si kama Masha aache makanisa yao. Amekaa kwenye mabanzi ametulia. Sio mchezo, mwambie mzee sio mchezo. Na hii namba unayoisikia, hii ni namba hatari, sema amina. Nasema hii namba ni namba hatari. Asiyeamini shauri yake, hii ni namba. Kuzimu yenyewe inanijua kwamba huyu dogo hatari. Mbingu yenyewe inaniheshimu. Ninapopiga hapa kuna malaika kule mbinguni wanatabasamu. Sema malaika wanatabasamu. Uliona malaika anatabasamu? Ukifanya kuna kitu ukifanya malaika anatabasamu. Sasa mwingine anasema mtumishi na umeweka mbwembwe tu hapo malaika watabasamu. Ngoja nikufundishe ili ujue malaika wanatabasamu. Maandiko yanasema mtu mmoja anapokiri toba duniani, mbinguni malaika wanashangilia. Sasa siku zote mtu anayeshangilia hakunji uso, ana smile. Ukiona mtu anashangilia, hashangilii huyo, kazidiwa. Lakini mtu ambaye amefurahi, umeona mtu amefurahi. Wale wadau wa mpira, hebu inueni mikono juu. Wadau wa mpira, mnapenda mpira. Kutana mtu anaona labda timu gani mnayopenda. Unaangalia mpira? Viongozi wangu hamna. Unaangalia mpira? Timu Chelsea. Nani mchezaji yule anapiga vizuri kwenye Chelsea? Anaitwa Eleni. Sijui nani wewe ndio unawajua. Tafuteni jina lingine jepesi jepesi kidogo. Mwingine nani? David yeye, akina David wako wengi hata humu hapo. Hilo nitataja vizuri. Hallelujah. Sasa huyu jamaa akiona Chelsea inacheza, Sawa? Unakuta yule ambaye ni mdau wa mpira, Chelsea kama inacheza, mtu unaona kabisa ni saa 8 usiku yuko tayari aondoke nyumbani aende kuangalia nini? Mpira. Tena nakuaga vizuri nyumbani. Mama ninakuja, mamako. Nakuja. Ukisumbua na kuachia buku 5, shika hii. Nakuja. Nini mpira? Akifika kule kwenye mpira hawajaanza kucheza, David anacheza kichwani. David namuelewa bwana. David anapigaga nini kona? David akipiga kona akosi. Akimzungumzia David ni kama wanafahamiana, ni kama jirani yake. Sio, nielewa. Sasa waweke mpira pale. David anaenda kupiga nini? Kona. Huyu aliyekaa yuko Tanzania. Tena Tanzania ya airport. Hallelujah. Yaani anayepiga mpira ni mwingine. Yeye mguu umeshaanza kumwasha. Anaweka weka vizuri. David namfahamu. Na anapoenda kupiga pale mpira, unaweza ukapita kama ni ukumbi, utafikiri hakuna mtu hata huyu. Yaani hadi kuhema wanahemaga kwa shida. Ni kimya kimya, umetulia. Anaenda anataka apige yule jamaa. Unakuta huyu ambaye ndo mdau wa Devi, na yeye mguu wake uko hivi. Omba Mungu usikae jirani naye. Kule Devi anapiga mparakaja, naye ameshapiga kiti hapa mparakaja pa.
Haleluya. Akipatia Devi utasikia watu hey, si ndio? Akikosea huyu naye utasikia aya. Ah. Aya. Unasikia kama mapigo ya moyo yanazidi kuongezeka. Amefanyaje? Ameumia. Huyo ni mshabiki. Sema huyo ni mshabiki. Sasa nataka uone kitu ambacho huyo mwanamke alikuwa nacho. Aliposikia habari za Yesu, yani kama mfahamu, akasema sasa nitaenda. Hebu sema sasa nitaenda. Si mnanielewa? Na neno kwenye maamuzi sasa nitaenda, ndani yake kuna vitu vingi sana, siwezi kuvimaliza sasa hizi. Moja, kabla kusema sasa nitaenda, angehesabu nitapata wapi nauli. Unaposema sasa nitaenda, nani atanisindikiza? Sasa nitaenda, hivi nitapokelewaje? Sasa nitaenda, wazee wa kanisa wakiniona hivi watasemaje? Sasa nitaenda, lakini jamii nzima inanijua mimi sifai. Ndani ya sasa nitakwenda kulikuwa na vitu vingi. Yeye akasema sasa nitakwenda, kwa sababu kwenda kwangu hakutokani na jamii, hakutokani na watu. Nimemsikia huyu mtu, kinachonipeleka ni upendo wa huyu mtu, kwamba hata mimi nisiyefaa najua atanipokea, ninakwenda. Ndio maana uone pendo lina nguvu kuliko chochote duniani. Sema amen. Nitakwenda wakati wengine wamenikataa, na kwenda. Kaanza kwenda kwenda. Wakati anaenda kwa sheria, niliwafundisha jana, usivae nila ya dini. Kwa sheria ya Kiyahudi, mtu anayetokwa damu ni najisi, na kama ni najisi haruhusiwi kusalimiana na watu wala kukaa katikati ya watu, kama walokole mlivyo. Na wachukie walokole sana. Haleluya. Unanielewa sawa sawa? Anasema sasa nitakwenda mimi. Anapiga, hebu fanya hivi. Sema nitakwenda tu. Piga moyo konde. Anakwenda. Kinachocheza alisikia Yesu alivyo. Anakwenda yule mama, jamani, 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 yule mama anakwenda. Sasa cha ajabu ukifuatilia maandiko utasema hakusema nitakwenda nitamwambia Yesu shikamoo. Bali leo Yesu, ngoja nikwambie mimi na matatizo. Yeye akasema kwa jinsi alivyosikia, sina haja kumuuliza, nitagusa vazi lake. I'm gonna touch. Nikigusa tu lile vazi, I'm free. Sitagusa mwili, nitagusa nini? Vazi. Kwa namna ya rohoni, yule mwanamke alikuwa amekomaa kiroho, alikuwa anajua vazi tu la baba yako wa kiroho lina uwezo kushughulikia magonjwa ulionayo. Vazi la nabii lina uwezo kufungua milango iliyofungwa. Vazi la baba yako linaweza kunyamazisha damu inayotoka. Nasema vazi la baba yako linafungua milango iliyoshikwa na wachawi, hiyo milango inafunguka. Kama unaamini sema na iwe. Ndio maana leo nitaombea vazi aina ya leso, na utaona leso hiyo inaenda kufurumua mapepo yaliyojificha miaka mingi. Leso hiyo inaenda kufungua watoto wako. Leso hiyo inakwenda kufungua milango yako ya baraka. Leso hiyo inakwenda kuachilia kibali juu yako. Ukichukua hiyo leso ukafuta usoni, ile sura ya kukataliwa inachomoka, inabaki sura ya kibali. Sema amina. Jambo lolote linaenda kwa imani. Walikuvisha sura ya bibi, utafuta na hiyo leso mwanangu. Ukifuta, niseme. Unashangaa tu bibi Mariamu huyu ni mzee, akifuta na ile leso, akitembea njiani, vijana wanasahau wanajua ni binti. Utasikia oya sister, oya sister, mpaka ageuka ambia wanangu poleni, mimi ni bibi yenu. Leso imefanya kazi. Sema upako. Mpige mwanzie, mwambie sikiliza, huo ni upako. Kuna watu watachukua hiyo Utaingiza mkono mfukoni, halafu inatangaza mifuko yako kujaa.